Walihudhuria ibada hiyo ya wafu. Tuangazie masuala ya uchumi. Waendeshaji bodaboda mjini Ruiru wametoa wito kwa serikali kubuni mazingira bora kwa sekta hiyo, wakisema ina uwezo mkubwa wa kupambana na ukosefu wa ajira hasa miongoni mwa vijana na kuchochea ukuaji wa uchumi. Waendeshaji hao walikusanyika katika afisi za NGCDF za Ruiru wakati wa hafla ya kukabidhiwa pikipiki, ambapo walisisitiza haja ya sekta hiyo kupigwa jeki. Waendeshaji bodaboda wanaamini kwamba sekta hiyo ina uwezo mkubwa wa kufanikiwa kupitia kubuniwa kwa sera zinazofaa.
Leo tunakuja kupatiana pikipiki 30 zile tulizindua pale Saturday, na leo kila ward wanakuja kuchukua pikipiki zao, na ukiangalia pikipiki moja imenunuliwa shilingi 167,000, na ukiunganisha utaona pikipiki zile ziko hapa na mimi ni zaidi ya milioni 5.
Tukijipanga vizuri kwa mwaka mzima, ukichukua calculator yako ufanye from Monday to Sunday kwa mwezi mzima, utoke mwezi mzima uende mwaka mzima, utaona kwa muda wa miaka 3 ile pikipiki venye inakaa ianza kusugua sugua, kuna kitu cha kuwa kwa akaunti zetu za vikundi. Ile tu ningewaomba msikubali ikiwa ni ya mtu binafsi. Tumeongea na mheshimiwa, tumeongea na Maina, hii pikipiki si ya mtu binafsi, hii ni ya kikundi.
Ningeomba serikali iendelee kutushirikisha sisi wanabodaboda, sisi wote kwa pamoja, watushike mkono ili tuweze kutembea sisi wote kwa pamoja. Na zaidi ya yote, ningeomba pia serikali wawe na maongeo ili kukiwa na amani nchi yetu ya Kenya. Hata ile kidogo ambayo mtu atakuwa anapata itaweza kumfaidi yeye pamoja na familia yake.
Sekta za maua.